Nishukuru sana familia yangu kwa kunipa nguvu, lakini katika hali ya kawaida uchaguzi wa leo ambao unaendelea sasa hivi, lakini kwa nafasi yangu nimepewa nafasi na wanachama wa klabu ya Young Africans kuiongoza klabu hii katika cheo cha urais. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana na ni nafasi ambayo naenda kujenga deni kubwa sana kwa wanachama wa klabu ya Young Africans ambao wameniamini, lakini pia mamilioni ya Watanzania ambao wanashabikia klabu hii ambayo ina historia kubwa sana nchini. Kwangu mimi huu ni mzigo mkubwa kwangu, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu naamini nitafanikiwa. Ni kijana ambaye nilitaka mwenyewe nafasi hii, mwenye uwezo, lakini pia dhamira njema kwa ajili ya kuitoa hapa klabu yangu ilipofika kwenda mbele. Kwa kwangu mimi ni jambo kubwa sana, na leo ni historia, sio kwangu binafsi, lakini kwa klabu yangu ya Young Africans kumpata rais wa kwanza ambaye anaendana na mfumo mpya wa klabu yetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki, lakini pia nichukue fursa hii kuambia wanayanga uchaguzi umekwisha, naweza kusema wa nafasi ambazo watu wamezipata ambao wamechaguliwa na wanachama. So far najua uchaguzi unaendelea, lakini baada ya leo uchaguzi utakuwa umekwisha. Kama kulikuwa kuna watu bado wana support watu wengine, tufunge mjadala na kuanzia sasa tuanze kufocus kwa ajili ya kujenga timu yetu. Kwa hiyo haki ya uchaguzi itakapofika mwisho, kwa maana uchaguzi wenyewe kuisha, kinachofuata sasa ni utekelezaji wa yale ambayo tulikuwa tumeahidi wanayanga. Kwa hiyo viongozi ambao wamechaguliwa tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuijenga timu yetu. Tunayo responsibility kubwa mbele ya wanayanga, wanataka waone timu yao inafanya vizuri, wanataka waone maendeleo ya infrastructure yanafanikiwa kwenye klabu yao, wanataka waone mfumo wa mabadiliko wa club ambao ulipitishwa na wanachama pia unasimamiwa vizuri, lakini pia wanataka kuona timu zao za under 17, under 20 na Yanga Princess zinafanya vizuri, lakini kwa kipekee kabisa wanataka kuiona klabu yao inakwenda mbele kimaendeleo, na hilo ndio jukumu ambalo tumelibeba. Naomba wote kwa pamoja, viongozi ambao wamechaguliwa, lakini pia viongozi wa matawi na wanachama, twende kwa pamoja kuiunga mkono klabu yetu. Mwisho kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wetu mstaafu. Yeye na kamati yake ya utendaji wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo tunaweza kumaliza uchaguzi huu tukiwa na amani na salama, lakini pia wameivusha klabu yetu katika kipindi cha miaka mitatu kutoka kwenye situation ambayo ilikuwa ngumu kufika hapa. Nimpongeze sana Dr. Mshindo Msolla, amekuwa mwenyekiti mstaafu kikatiba, lakini kwangu mimi ataendelea kuwa mwenyekiti wangu na nitaendelea kupata ujuzi na experience kutoka kwake. Asanteni sana. Sasa maswali.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.